Maimartha ameweza kutia neno pia kwenye hii issue ambayo Zuchu kaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba kanunuliwa pete ya ndoa na Diamond Platnumz, na akaweza kumshukuru kweli kweli Diamond Platnumz kwa kuweza kumnunulia hiyo pete kwa kuandika kwamba to my husband Diamond Platnumz, asante kwa kuniletea hii seti ya Diamond na gold, na kushukuru sana. Nilitaka hii pete kwa ajili ya ndoa yangu, lakini kutokana na vitu vilivyotokea haukuweza kuniletea, lakini uliendelea kukeep your promise na leo umetimiza haja moyo wangu, na zaidi umeniletea saa ya Diamond na seti ya gold. Alhamdulillah, ala kuongezea riziki na baraka na kushukuru sana mume wangu Diamond Platnumz, roho yangu Maijanat Afidaus. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, Maimartha amekuja hapa na kuposti na kuandika kwamba huyu Diamond na Zuchu mbona kama wanaleta taharuki, mambo mengine kwamba mambo mengi muda mchache. Hiyo ni hashtag mambo mengi muda mchache. Anasema huyu Diamond na Zuchu mbona kama wanaleta taharuki. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema hii taharuki ni yako sio yetu. Huyu anasema taharuki yenyewe wanakupa wewe dada, wa Tanzania tushavuka huko. Huyu anasema Maimartha achana na Diamond, nenda dukani kwa Anifa kanunue body oil upake usoni. Huyu anasema kwamba jana jamani Zuchu ndo wamchore minazi na miasumini. Mwingine anasema raha sana jamani, Mungu awalinde na wabaya, amen. Kwa maana roho zao zimejaa, kwa maana roho zao zimejaa chuki na wivu. Mwingine anasema hiyo ni wedding ring. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema wanataka wakutese tu hawa, na ulivyokuwa humpendi Zuchu watakutia homa kweli kweli walai. Wanamwambia Maimartha.